Swali langu ni kwamba Simba ana historia nzuri sana kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na amekuwa anautumia uwanja wa Mkapa vizuri sana kupata alama tatu. Pengine tutarajie mwendelezo kwenye mchezo wa kesho, lakini pia kuna umuhimu gani pengine wewe kama kocha kuanza vyema kwenye mchezo wa hatua ya makundi wa kwanza kabisa nyumbani?
Ya, nafikiri target yetu ni kwenda katika hatua inayofuata, kuvuka group stage na kwenda kwenye hatua ya semi final. Hiyo ndio target yetu. Na tumekuwa tukitumia vizuri sana uwanja wa nyumbani kama ambavyo umesema, na kwa kweli ni mwendelezo wetu sisi ambao tunatakiwa tuendelee kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunahakikisha kama tulivyokuwa tukiweza kuutumia katika kipindi cha nyuma katika mechi zilizopita, basi tunahakikisha kesho kuweza kuutumia vizuri kabisa uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi tatu muhimu katika mchezo wa kesho.
Yeah, the question we actually wanted to know from the coach his great experience, how can he help Simba? But the coach, he responded that due to his great experiences, he will still using to pass the next step. And as we all know that our attention is passing through this state that we are ongoing to.
Thank you. One last question to the coach.
Hi kocha, naitwa Cosma Constantino kutokea Bwigane TV.
Sawa.
Kocha, nikirejelea kwenye michezo miwili ya mwisho, nikitazama katika uwanja hapa nyumbani wa Benjamin Mkapa dhidi ya Gaborone, lakini pia dhidi ya Nsingizini. Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu sana, matokeo mmepata, lakini ilikuwa ni kwa ugumu sana. Pengine mchezo wa kesho una umuhimu sana, hasa kwa kuanza kukusanya alama tatu mkiwa nyumbani kabla ya kwenda ugenini. Mashabiki wategemee nini katika mchezo wa kesho na kujihakikishia kwamba mnakwenda kuanza vyema kabisa?
Ya, mimi nafikiri mchezo wa kesho ni mchezo mwingine mpya kabisa ambao ni tofauti na michezo ambayo iliyopita. Ya, na hata approach yake ni tofauti kabisa na michezo ambayo hiyo ambayo umeniambia. Mimi cha kwanza kikubwa nachoambia mashabiki wa Simba, ya waje kwa wingi, waje kwa wingi. Tunahakikisha kwamba hatuwezi kuwaangusha kwenye mchezo wa kesho, tutawapa furaha ile ambayo wana Simba anahitaji Simba ifanye kesho.
The question, actually, the intention of the question, I wanted to understand from the coach. Two played match was hard difficult, but that the Simba won the game. But she wanted to know the preparation toward tomorrow. But the coach actually assured Simba fans to wait warmly that tomorrow the Simba is going to give what it is giving always, and he is just calling Simba fans to come many as much as they can in Mkapa Stadium.
Thank you, coach. Now is the time for the Joshua Mutale. On behalf of players, tomorrow Mutale. What do you have to say?
What I have to say is all the players are ready for
Switch on the mic. Okay.
What I have to say is all the players are ready tomorrow, considering the time that has been training. I can say we are all ready to give our all tomorrow.
Questions? Yadu?
Okay. More than 2 weeks of preparation. No doubt you're playing some friendly matches. We see you're playing against JKT Tanzania. How these matches help you to prepare the squad against, I mean, toward this match against Petro Atletico?
It was a good preparation.
Can you come near to the mic? Yes.
It was a good preparation because there was an international break after we played our last game against JKT. So the friendly against JKT, it was preparation for us to be ready for this game, because you can't stay for 2 weeks without playing.
Because we will be having an important game tomorrow. So it was a good preparation, and I think everyone is ready after that friendly that we played against JKT. Everyone is in great shape to give 100% tomorrow.
There is any kind of pressure ahead this game?
Pressure will always be there. Pressure will always be there, but great players play under pressure. So pressure will be there, but we are ready to do anything to win tomorrow.
Okay, one last question. You can ask in Swahili. Give it to Memo. This is a special question for Swahili.
Okay, naitwa Memorata Silvester kutokea M15 TV. Joshua Mutale, zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo wenu wa kesho. Kumbuka ni mchezo muhimu kwa upande wenu wachezaji, lakini mpo kwenye uwanja wa nyumbani.
Okay, Joshua Mutale, it's your time to speak with Simba fans, knowing that tomorrow you are at home grounds. So you can use this to encourage or to speak with Simba fans.
I just want to urge all the Simba fans to come and give us the support that we need, because every time they come in numbers, it gives us an extra push, extra motivation. And considering that tomorrow is an important match, it is the first game of this competition, and I would say the first game in such competitions is the most important one, because if we win this game, it will give us direction of where we are going. So we need the fans to come and give us the support that we need tomorrow.
Tunachohitaji kwa kweli ni kuja kwa wingi kwa wanasimba, kwa sababu mara nyingi walipokuwa wakija kwa wingi wametupa sisi mokali wa kuendelea kucheza vizuri na kutoa matokeo. Ukiangalia kwamba mechi ya kesho tunaweza tukasema ni mechi ya kwanza, kwa ushindi wetu wa siku ya kesho utatupa sisi mwelekeo wa wapi tunaenda na namna gani tuende.
Thank you. Official training for Simba Sports Club. It will be at 2 o'clock at the Benjamin Mkapa. First 15 minutes will be open to the media. So you are welcome. Thank you, coach. Thank you, Mutale. Asante sana.